Perfect Chikwende bila shaka ni miongoni mwa majina ambayo ukiyasikia kwenye masikio yako unakumbuka mchezo wa Simba dhidi yao na Platinum. Perfect Chikwende ni miongoni mwa washambuliaji ambao walikuwa wakisumbua sana safu ya ulinzi ya Simba, au ni miongoni mwa mchezaji ambaye kiwango chake ni bora sana ukimtazama mikimbio yake na kwa jinsi ambavyo anaweza kuleta hatari, mchezaji ambaye anaweza kuamua jambo kwa wakati sahihi, yani anajua afanye nini kwa wakati gani. Huyo ndiye Perfect Chikwende. Sasa taarifa zilizopo zinazungumzwa sasa hivi ni kwamba huenda Perfect Chikwende amesalia hapa jijini Dar es Salaam, na anatajwa kwamba mabosi wa Yanga ni kama wamemtazama kwa jicho lingine hivi kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kumchukua na kuweza kumpa kandarasi ama kuweza kumpa mkataba na Perfect Chikwende kuweza kusalia katika ardhi ya Tanzania. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha jinsi ambavyo mambo yalivyo, licha ya kwamba zipo timu nyingine tayari zinazungumziwa kuhusiana na huyo Perfect Chikwende wakiwemo Simba, lakini Yanga wao pia wametajwa kuweza kuhakikisha kwamba Perfect Chikwende pengine anaweza kusalia katika viunga vile vya Jangwani. Mambo yakoje? Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini ukwambia asante na big up sana kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamishana mengi zaidi ambayo ameendelea kuweza kuchukua nafasi, lakini pia unaweza kutufuata kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva. Itakuwa ni mpango deals na michongo tunaweza kupeana hapo. Perfect Chikwende hivi sasa ndiye habari ya mjini na ndiye ambaye anazungumziwa kwa hivi sasa na anatajwa kwamba kwenye tetesi zinazozungumzwa huenda akajiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga, na kwa jinsi ambavyo mchezaji huyo ametazamwa, lakini pia kiwango ambacho ameweza kukionyesha kwenye michezo yote miwili, mchezo wa kwanza ambao Simba waliwafuata Platinum kule Zimbabwe, lakini mchezo wa pili ambao Simba walikuwa kwenye dimba la Mkapa, Stadio de Mkapa, na wakawapiga Platinum bao 4-0. Sasa Perfect Chikwende ameendelea kuweza kuzungumziwa na kama ambavyo unafahamu, makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga Engineer Hersi Said amepenyezewa mchongo wa kuweza kumwangalia kwa jicho la kiutofauti kiungo mshambuliaji wa klabu ya Platinum ya pale nchini Zimbabwe, bwana Perfect Chikwende. Kwa hiyo mchongo umepenyezwa kwa engineer mwenyewe, na unafahamu mambo ya engineer kwamba huyu jamaa kwa jinsi ambavyo kiwango alichokionyesha huenda kuna kitu anaweza kuweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga, lakini pamoja na timu yake ambayo imeweza kuondolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mbele ya Simba, Chikwende ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameonyesha kiwango cha juu katika mechi zote au kwenye michezo yote ambayo walicheza. Nimezungumzia mchezo wa kwanza ambao Simba waliwafuata kule Zimbabwe, lakini mchezo ambao Simba wamefuatwa na hao Platinum kutokea pia huko nchini Zimbabwe. Na kama una masikio vizuri na taarifa mbalimbali umekuwa ukizipitia, Chikwende kabla ya yeye kuanza kuzungumziwa au watu kuweza kumtupia jicho, lakini Azam kuna wakati walikuwa wakimzungumzia sana na alikuwa akitajwa nyota huyo kuweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Azam, na unatajwa kwamba ni miongoni mwa usajili ambao unaweza kuwa na faida kubwa sana kwa sababu moja, kwamba mchezaji kwanza wamemuona, sio mchezaji wa kusema kwamba uende kumfuatilia, lakini sio mchezaji labda unaweza kusema kwamba kwa mechi mbili au michezo miwili unaweza kumjudge. Wakati mwingine inawezekana kufanyika hivyo kwa sababu mmemshuhudia au wameshuhudia kamati na jinsi ambavyo ameweza kuonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo hakuna haja tena kusema kwamba tunataka tufanye scouting kuhusiana na mchezaji fulani. Kwa hiyo kiwango ambacho ameonyesha Perfect Chikwende huenda kikawashawishi baadhi ya mabosi wa vilabu vyetu hivi vikubwa hapa nyumbani nchini Tanzania, ikiwemo Yanga ambayo kwa kupitia engineer Hersi Said ambaye hajawahi kushindwa jambo, kama ambapo tunafahamu mambo mengi ameweza kuweza kuyafanya. Kama atatupia jicho la kuweza kumtazama Perfect Chikwende kwa jicho sasa niseme la tatu kama sio jicho la nne, yani kama huoni kwa mawili unaambiwa basi tumia jicho la tatu. Sasa hilo jicho la tatu ni jicho ambalo halionekani, na kama wataamua kamati ya usajili ya Yanga, na unatajwa kwamba pia Yanga wakifanikiwa kuweza kuinasa saini ya Perfect Chikwende, huenda ukawa ni usajili mzuri, lakini pia ukawa ni usajili wenye manufaa katika kikosi hicho cha Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanazungumziwa. Perfect Chikwende, sitashangaa kama ata saini moja ya klabu hapa nyumbani. Nimesema kama ni Yanga, lakini Azam wanatajwa, vile vile Simba. Yani haitashangaza kuweza kuona mchezaji akisajiliwa mara baada ya kuweza kuonyesha kiwango kizuri. Tumeona mtu kama Saido Ntibazonkiza, licha ya kwamba kulikuwepo na kumfuatilia kwa muda mrefu, lakini nafikiri watu wengi walimuona zaidi katika mchezo ambao Burundi ilicheza na Tanzania. Hata kama Yanga anasema kwamba Ntibazonkiza alikuwa kwenye mipango yao kwa muda mrefu, lakini watu walikuwa hawamfahamu na watu walimuona katika mchezo huo. Hivyo hivyo kwa Perfect Chikwende, watu walikuwa hawamfahamu, lakini kwenye mchezo jinsi ambavyo alionyesha kiwango kizuri na kiwango kikubwa, watu wengi wameweza kumfahamu. Kwa hiyo huenda ikawa ni nafasi kwake kuweza kusalia katika ardhi ya Bongo. Kama sio Yanga watafanikiwa kumnasa, basi ni Azam, na kama sio Azam basi huenda ni Simba kati yao. Yani hapo kuna mmoja lazima alambe dume hapo, au lazima kuna mmoja atafanikiwa kuweza kuinasa saini yake kama watakuwa wamemtazama kwa uzuri zaidi na kuona anafaa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia au kwa ajili ya matumizi ndani ya team. Big up sana kwa Jumanne Moshi. Haya, big up sana kwako Jumanne Moshi. Jumanne Moshi, uko Moshi ndugu yangu au uko wapi? Big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, endelea kuwa mwanafamilia. Lakini pia nitoe big up kwa Rashidi Ntulo, Rashidi Ntulo, lakini pia nitoe big up kwa mtu mwingine naye ni Rashidi, lakini huyu Rashidi Hussein. Big up sana kwako Rashid Hussein kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, big up sana kwako na endelea kuwa mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV na kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mtazamo wako ni wapi? Ni upi? Perfect Chikwende, big yes au big no kuweza kutua katika kikosi cha Yanga? Kama umetazama mchezo wa Simba na Platinum unaweza kusema yes au unaweza kusema no, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.